Kama tumeelewana katika ama tumejifunza ni kwamba ninahitimisha katika moduli hii, tumeweza kuhusianisha dhana ya uongozi na mazingira ya kanisa. Lakini pia tumefanya tathmini ya aina ya viongozi tulio nao. Lakini kingine tumejadili kuna vitu vinaitwa viambajengo viwili. Sasa Kiswahili ndio kinapokuwa kigumu. Viambajengo viwili vikuu vya kazi ya uongozi. Tumesema kiongozi ana kazi kubwa ngapi? Mbili. Ya kwanza, ya pili, ya pili, ya pili. Nani amesema kundi? Aliyesema kundi sawa, barikiwe. Kwa tumesema hivyo vitu, tumejadili kazi ya viongozi na tumejadili na kusisitiza umuhimu wa kuwaendeleza nini? Viongozi. Nafikiri nitamaliza tu. Mungu ni mwaminifu. Sasa katika moduli hii na katika mambo yaliyo moduli zilizotangulia tulifafanua usimamizi na uongozi kama management na leadership, na tukahushanisha au husanisha, mtakuwa mnasema Kiswahili mimi, naam? Husianisha, asante mama. Kiswahili mimi nilikimbiaga hicho. Sijui taja zima ngapi, sijui za fasihi nini. Mwalimu wangu mmoja siku anafundisha, mimi nishakula maharage mchana na sinzia tu. Alipokuja akafika kama hapa akafanya mguu hivi. Ndio nashtuka ananiambia Eliya taja sijui nini lazima fasihi simulizi, bila shangaa tu. Akaniambia toka nje. Amen. Mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mkage wakati nasoma kule Kidugala seminari. Kwa hiyo tumeweza kuhusianisha hivyo vitu, dhana hizi mbili na uendelevu kwa makanisa na huduma zetu. Lakini katika moduli hii tutaangalia vipengele kadhaa katika uongozi. Kunaweza kuwa na vipengele vingi, lakini mimi nitagusa vichache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambavyo nimevipa vipaumbele, lakini pia nimeona waandishi wengine wengi wa mambo ya uongozi wamegusia. Mambo haya matatu ama vitu hivi vitatu ama vipengele hivi vitatu ni kama vifuatavyo. Moja ni kanuni za uongozi. Kuna kanuni za uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema the principle of leadership. Pili, sababu ya uongozi, factor of leadership. Sasa sijui factor ni sababu, lakini uelewe nazungumza factors. Kitu kingine, sifa za uongozi. Mambo haya matatu ni muhimu sana. Na tukasema tulikoanza, tunataka kujaribu kama ilivyo ngumu kumtenganisha msimamizi na kiongozi. Yaani nikikwambia simamia, naweza nikaa nimekusimamisha kama kiongozi mahali pale. Lakini nikikwambia we ni kiongozi, maana una kitu cha kufanyeje? Cha kusimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuangalie vipengele muhimu vya uongozi. Mimi nimevichukua vitatu. Inawezekana ukavipata vingine vingi. Na hiki ambacho nafundisha mimi hapa sio sealed. Usije ukaenda sehemu nyingine ukasema mbona fulani alisema hivi. Mimi nakupa kile ambacho nilikiona na nikaona kwamba kinaweza kukufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo principle, factor na quality. Kanuni, sababu na uongozi. Moduli hii inaweza kuibua utata na mzozo wa kiakili. Hii ambayo tunasoma sasa hivi, vipengele vya uongozi, inaweza ikaleta mkiki mkiki kidogo, lakini nataka hemu iachie akili yako ili Roho Mtakatifu pia aweze kufanyeje kukusaidia, aidha kwako mwenyewe, mtu na taasisi, ama mtu na mtu katika kujifunza. Kanuni, sababu na sifa zinazojadiliwa hapa sio ndizo za pekee, ila mimi nimezichukua chache. Kanuni ya uongozi ina mambo yafuatayo. Sasa nitakuwa natamka Kiswahili na Kiingereza ili tuweze kuona kwamba kipi kinaweza kikasaidia wapi. Kwa hiyo tulipozaja zile tatu, kanuni ya uongozi, sababu ya uongozi na sifa za uongozi, ninachukua lile la kwanza. Kanuni ya uongozi ina mambo matatu. Ya kwanza ambayo najadili, jambo la kwanza ni kuwa, yani be. Sasa kwa Kiswahili sio unasemaje? Yani uwe, be, uwe. Umeelewa?
Kwa hiyo jambo la pili ni kujua na jambo la tatu ni kufanya. Tulisema katika taasisi takatifu ambazo ni kanisa, unapopewa uongozi uelewe kwamba wewe unawawajibikia wengine. Wewe sio bosi wa kutuma. Wakati mwingine unaowaongoza wanaweza wakakuletea changamoto, mawazo, sijui vitu gani vingi ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine ukiwataski watu kitu cha kufanya, usipofanya, hata wasipokuambia, lakini uelewe, wakati mwingine wanaweza kukunyoshea kidole kwamba yule kiongozi, alafu angalia yeye afanye. Manake wewe sio sehemu ya wale. Lakini kwenye hiki ambacho tumejadiliana, hizi falsafa mbili, tunataka sisi kuwa sehemu ya watendaji na sio mabosi. Bosi ndo anayekuambia leo hivi, kesho hivi, kesho hivi, kesho hivi. Lakini wewe ukiwa msimamizi ama kiongozi katika taasisi takatifu za Kristo hizi, uelewe kabisa kwamba wewe unawatumikia wengine. Kwa hiyo la kwanza ni kujua, pili, la kwanza ni kuwa, pili kujua, tatu kufanya. Tunasema be, know and do. Ni lazima ili kusaidia kujua, kuwa, kujua na kufanya, kufuatana na kanuni hizi, yani hivyo vitu ambavyo tumevitaja hapo juu. Ninakupa mambo 11 ya uongozi yatakao kusaidia katika maendeleo binafsi. Haina shida hata ukikosa kuandika vizuri, kitini hiki kipo, yani utakipata tu, kina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani ili kufanya haya mambo matatu, kanuni ya uongozi. Sawa? Be, know and do. Ninakupa sababu au vitu vingine 11 vitakavyokusaidia. Kwanza, jitambue na utafute kujiboresha wewe kama kiongozi. Ni lazima ujitambue. Ni lazima ujitambue. Mwalimu amefundisha hapa vitu vingi. Waliokuwepo session ya asubuhi naamini wameelewa alipofundisha yale mambo. Sasa mimi nisingependa kuyarudia. Sio wakati wote tunapofanya yale mazoezi tunakuwa tunakimbizana na habari za uumbaji. Mtumishi alisema wakati mwingine ni kuboresha tu mambo ya kila siku, kwenda na kurudi. Ukiwa uko kazini unakumbuka kurudi nyumbani, huyu naye akiwa shambani anakumbuka kurudi nyumbani. Ndio yale ambayo unasema nimekukumbuka mke wangu. Hapana. Umeelewa? Ni katika vitu fulani. Lakini unasema jitambue na utafute kujiboresha. Sisi zamani wazazi walikuwa wanafuatilia sana, na mimi naamini hapa naongea na viongozi, watu wazima. Sijui kama kuna mtoto chini ya miaka 18 hapa yupo? Hamna. Unakuta wazazi walikuwa na tabia ya kutufuatilia. Yaani hata kama ni wa kiume ama wa kike. Kuna umri fulani ambao mzazi anategemea kwamba wewe utakuwa umeingia kwenye ngazi nyingine ya kimaisha. Anatakiwa akuelekeze namna gani ya kufanyeje, ya kuenenda katika hali hiyo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi zamani, mimi enzi zangu nilikuwa naamini kabisa kwamba mtoto ananunuliwa dukani. Na mama yangu alikuwa akitaka kunifanya mimi nisiende kucheza kombolela, kubutua mipira, ananiambia mtoto namrudisha dukani. Mimi siku hiyo siondoki nyumbani. Watoto wa leo utawaambia hivyo? Anakuambia acha mkwala wewe. Unayemtisha dadi, unayemtishia dadi. Kwa hiyo kitu cha kwanza jitambue na utafute kujiboresha. Tunasema ili kukidhi kigezo hiki cha kujijua, unapaswa kuelewa sifa zako, kujua na kufanya. Kutafuta kujiboresha kunamaanisha kuendelea kuimarisha sifa zako. Hili linaweza kutimizwa kupitia kujisomea madarasa rasmi, kutafakari, kushirikiana na wengine. Wengine ambao tulikuwa tumeajiriwa sehemu fulani wanasema da, hivi hapa nitaweza kukaa kweli bila kuongeza hata ka postgraduate hata cheti hiki tu. Umeelewa? Nikiongeza hiki ili usalama wangu ufanyeje? Ubaki kuwepo. Sasa ndio huku kujiendeleza kama kiongozi ni lazima ujitambue. Unapoinuliwa kama kiongozi, uelewe kuna watu wamekuona umekomaa kufikia kiwango cha kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na unapoingia, jitahidi wewe mwenyewe kujiendeleza ili ujiboreshe. Sasa mzee, wewe kweli wewe toka umeingia kweli, yani toka umeingia unaweza kuwa unafanya kazi labda sehemu, elimu yako ni hiyo hiyo miaka 40 kama alivyosema mzee hapo. Mzee watakupromote vipi?
Ndio.
Lakini unaji-upgrade kidogo. Mama alikuwa anasema unajihuisha, kuhuisha.
Umeelewa? Kimekuja ki workshop hiki na we umo. Kimekuja sijui kuna nini umo. Umeona? Unajiequip, umeelewa? Na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa upande wa kanisa tunasema ni lazima kujisomea. Ukichaguliwa kuwa kiongozi, mimi nilikuwa tofauti na mwalimu amenisaidia sana. Inawezekana wakati mwingine alikuwa haelewi kwamba ananisaidia. Japokuwa nilikuwa napenda baadhi ya vitu vyangu vingine, lakini akanisaidia. Unaweza ukawa kiongozi alafu unakuja kanisani bila Biblia. Sasa mzee, mchungaji akikwambia hapa kwamba naomba usome Luka 2 aya 12, si mtihani huo? Mpaka kwanza kutafuta Biblia ya mtu sasa, niazime nani mtumishi, naomba hiyo. Naomba hiyo. Sasa ukichukua Biblia ya mtu hujaizoea. Kuna mzee mmoja wa kanisa alifungua kitabu, anatafuta kitabu cha Kutoka, alifika mpaka Ufunuo, afa akasema kitabu hiki hakimo kwenye Biblia. Nikamwambia mama, hii itakuwa sio Biblia. Lakini ni nini? Unaazima bunduki ya mwenzio. Huwezi kujua, lakini ya kwako wakisema tu tayari ushafungua, unajua hii iko hapa. Biblia zinatofautiana kwa ukubwa, maandishi, mgawanyiko. Sasa utatumia ya mtu mpaka lini mzee? Wanakuambia tuimbe nyimbo, unaitikia tu. Wakifika pale mwisho, na tuonane mtu anasema hapo ndio penyewe, na unaunganishia hapo hapo. Wakimaliza sauti chini, utakuta naimba mmoja ama wawili. Yeye anasubiria kwenye vile viunganishi. Hapana, ni lazima ujitambue. Lakini pia upate madarasa rasmi, mwalimu ana chuo. Tumieni hiyo fursa, soma. Lakini pia amefundisha, nafikiri ni kuhani kama sio mchungaji. Pata muda wa ukimya na Mungu wako. Tafakari maisha yako na Mungu. Kwa sababu kazi ulionayo sio yako, ni kazi ya Mungu ambayo unataka kuifanya. Ni wapi ambako unakutana na Mungu kubadilishana experience, ujuzi, mawazo, umweleze shida zako, akwambie utatuzi, akuoneshe maono na ujue kwamba hii ni sauti ya Mungu. Sikiliza, wakati mwingine mwalimu, tunajidanganya sana. Na hii nimesema, unaweza ukaota kwa kukurupuka kwa ndoto zako ukajua Roho Mtakatifu amekuambia, utapigwa. Unaweza ukaota tumesikia kwamba fulani jana alikuwa anagombana, umelala usiku akili ikarudi ukasema asubuhi mimi Roho Mtakatifu ameniambia je nisuluhishe. Unaweza ukapigwa. Unaweza ukapigwa. Lakini ni kweli ni Roho Mtakatifu. Tuangalie Samueli. Kabla hajamtambua Mungu alipokuwa anaitwa, unaona anakimbilia kwa nani? Kwa Eli. Anaitwa mara ya pili anakimbilia kwa nani? Kwa Eli. Na Eli hakujua kwamba wakati wa huyu umefanyeje? Umefika. Ndio wakati aliokuwa anazungumza mwalimu, wakati wa kujifungua. Mpaka Roho Mtakatifu alipomkumbusha, Roho wa Mungu, ndio Eli anamwambia ukiitwa itika hivi. Na baada ya kuitwa hivyo unakuta Mungu anaanza kuachilia neno ndani ya Samueli. Sasa unaweza ukawa unatafsiri vitu kwa nguvu yako ya magimbi, umekula magimbi, umekuta samaki sijui kule labda waliooshwa siku mbili au fanyaje, unakula tumbo linakuchafuka, unaanza kuota siku ovyo ovyo. Umeelewa? Unasema Mungu amenipa maono. Hapana. Hapana. Kitu cha pili ni ujifunze kuwa na ujuzi wa kiufundi. Kuna mambo yanayotatuliwa kiufundi na kuna mambo yasiyotatuliwa kiufundi. Lakini kama tunavyojifunza uongozi katika kanisa, nia yetu ni kutatua matatizo haya ya kiufundi. Unaweza ukazijua njia za Mungu na Roho Mtakatifu atakapokuagiza, lakini unakuwa na kaelimu kako. Umeelewa? Unakuwa unajua kwamba hapa natakiwa neno linasema hivi, alafu na kaelimu kengine unakachanganya hapo, unatoa hybrid ya mawazo ambayo yana nini? Yana ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema tatu, tafuta wajibu na uwajibike kwa matendo. Tumejifunza kule nyuma tukasema ni mtu anayependa kuwajibika. Kuna wengine hawataki kuwajibika, lakini wanaotaka uongozi. Hataki kuwajibika, lakini anautaka tu uongozi. Na mimi tu nijulikane na mimi ni nini? Ni kiongozi, ama na mimi nilikuwepo. Sisi nakumbuka tunasoma, walimu hao wana kazi ya ziada sana. Walikuwa wakisoma, tukisoma sekondari, unakuta mtu anapiga chafya cha kwa nguvu. Mpaka baadaye mwalimu anasema bwana wewe acha mambo yako bwana, tunajua upo. Kuna mtu mwingine hakubali mpaka ajulikanike kwamba mimi nipo, na mwalimu amtambue kwamba mimi nipo. Na kwenye huduma hizi ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndio maana tunataka kuchukua ulimwengu wa kitaaluma wa sayansi, falsafa hizi mbili za uongozi na usimamizi, na namna tunavyoweza kuzitumia kwa faida katika taasisi takatifu inaitwa nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitu kingine, fanya maamuzi sahihi kwa muda unaofaa. Wewe, kanuni ya uongozi katika haya mambo matatu: be, know and do. Jambo la nne, fanya maamuzi sahihi kwa muda unaofaa. Hii ni sifa mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia katika mambo hayo. Ya tano, uwe mfano, weka mfano. Unajua kuna watu wengine kazi yao ni kuongea. Tulijifunza pale kwamba wakati mwingine fanya ili watu wajue kwamba mchungaji huwa anafanyeje, anafanya hili swala. Sio unawaambia lima wakati wewe hulimi. Wakati mwingine ni bora ukalima nao, utajua changamoto ambazo wanazipata na wewe utajua namna gani ya kufanyeje ya kuzitatua. Kwa hiyo maelezo mengine utayakuta hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Gandhi, wanampa heshima kubwa sana duniani. Huyu mtu alikuwa India. Kwanza mlimuona alivyokuwa anavaa. Maki yule alikuwa anavaa zile nguo zao za India na kile kidude cha hapa. Sio suti, tai. Leo yeye ukichaguliwa kuwa meneja kwenye kampuni fulani unafikiri kwamba labda mavazi ndio atakayokupa ile weight ambayo watu wengine wanatakiwa kuwa nayo. Lakini huyu mtu akasema tuwe mabadiliko tunayotaka kuyaona. Wewe lazima uwe badiliko lile ambalo unataka kuliona. Lakini pia unaposhughulikia lile badiliko ujue mikono yako itafanyeje? Itachafuka katika kufanya ile kazi. Kwa sababu wewe pia unafanyeje? Unaifanya ile kazi. Sio unamtuma mtu kila mara, kila mara, baadaye watu wanachoka na wanafika mahali wanaacha. Kitu kingine tunasema uwajue watu wako na uangalie ustawi na hali zao. Unapoongoza jifunze kujua huyu alivyo ni tofauti na yule. Inaweza ikawa ni namna walivyozaliwa, vyakula wanavyokula, ujuzi walio nao, uwezo wao kufanya mambo ni tofauti. Kwa hiyo lazima ujue na uwajue wale watu wako na kuangalia ustawi wao. Uwe na namna nzuri ya mawasiliano, point namba 7. Namna ya kuwajulisha kitu watu ambao uko nao. Kama ni kanisani, uwe na namna nzuri. Kuna mtu mmoja alisema kuna busara na hekima. Nikigeuza mwalimu utanisaidia. Kujua la kutamka na kujua wapi pa kulitamka. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo wewe pia utajua namna gani ya kufanya. Kuna kitu kingine ukikitamka sehemu hata kama kilikuwa sahihi, yule mtu mtagombana. Na anaweza kaacha kabisa huduma. Kwa hiyo wewe kama kiongozi unapaswa kujua. Namba 8. Tunasema jenga hisia ya uwajibikaji kwa watu nao waongoza. Wasaidie wale watu kukuza tabia nzuri ambazo zitawasaidia kutekeleza majukumu yao ya kila siku, iwe katika kanisa, iwe katika nini. Fanya hilo jambo, utafika. Ndio tunasema hizi ni kanuni za uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo namba 8. Jenga hisia ya uwajibikaji kwa watu nao waongoza, wale watu ambao uko nao. Sasa kwa sababu ya muda mimi nitakimbia, nitakuwa sifafanui sana. Namba 9, hakikisha kwamba kazi zako zinaeleweka, zinasimamiwa na kukamilika. Unajua unaweza ukamwambia mtu kitu afa kaa haelewi kabisa kwamba wewe unataka nini. Kama kiongozi lazima umweleze mtu kitu kwa ukamilifu, peupe. Tulijifunza, askofu alifundisha hapa akasema kwa habari ya Habakuki kwamba nitasimama kwa zamu yangu, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Lakini Mungu anamwambia iandike hiyo njozi sijui vizuri, alafu weke sehemu peupe ili kila apitaye aweze kufanyeje? Kuiona na kuisoma. Mzee, usiwe na mipango ambayo haieleweki. Unakuwa na mipango migumu haieleweki, watu sio hata wafanyeje. Unaweza ukawaambia kwamba nataka huu mlango wa kanisa pale unaona umekaa vibaya, nataka uje hapa. Alafu kaishia hivyo hivyo. Sasa unaweza ukawachanganya watu. Sasa tutauhamishaje? Tubomoe tu ndio tutaingiliaje hapa au tugeuze kanisa? Hii mimbari itageukia huku, hii inakaa kule. Hapo tutavunjaje? Yaani unakuwa na kazi fulani hivi ambazo hazieleweki eleweki hivi, yaani unazijua wewe mwenyewe unavyotaka na hata zikifanywa unaweza kusema hivi sio nilivyokuwa nataka. Nilikuwa nataka hivi. Sasa si ungesema mwanzoni kwamba kazi hii ifanyeni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 10, funza kama timu. Wengi wanaoitwa viongozi huita Asasi zao, asasi, yani wanaziita asasi ama idara ama nini na vitu kama hivyo na kadhalika. Lakini tunataka kusema kwamba lile ni kundi ama timu ya watu wanaofanya kazi zao pamoja. Kwa ni lazima ujue kuwafundisha kama nini? Kama timu. Ninapojua kwamba wajibu wetu ni huu, natakiwa kufundisha kutoka hapa chini mpaka hapa juu, ili kila mmoja sehemu alipo ajue wajibu wake na kazi ambayo anatakiwa kufanyeje, kufanya. Usipokuwa makini, nimeshakufundisha somo hili nikasema hata katika huduma hizi za kanisa ni lazima kuwajua watu wako, lakini uwafundishe. Usipokuwa makini, kuna watu baada ya kupiga kasia kwenda mbele watakuwa wanapiga kasia kurudi nyuma. Lakini akipiga kwenda mbele, mwingine akamwambia bwana, toa maji yaliyoko kwenye boti mwaga nje. Anaweza akatoa dumu moja, akipeleka anarudisha tena dumu lingine, anarudisha ndani. Au anatoa moja anaingiza mawili. Wengine wana kazi ya kutoboa. Wewe unapiga kasia kule kama kiongozi, huku kuna watu wanagonga misumari kwenye boti. Kwa hiyo mtazama. Kwa hiyo fundisha kila mmoja ajue kama timu. Usilenge mtu mmoja mmoja. Wafundishe wote kama hivi ambavyo kuhani amewaita. Nimefurahi kwa sababu kuna viongozi wa vikundi, sijui kuna mashemasi, kuna wazee wa kanisa, kuna wachungaji, sijui kuna nini, lakini wote tunawafundisha kama timu hii moja, ili kila mmoja sehemu alipo awajibike kwa wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 11, tumia uwezo wako kamili. Tumia ule uwezo ulionao. Kuna mtu mwingine akijua kitu hataki mtu mwingine ajue, anataka ajue yeye tu. Tulipata mfano mmoja wakati askofu anafundisha, tuliona watu ambao walifundishwa lakini wao hawakukuza watu wengine. Mmoja wapo tulikuwa tunasema Elisha. Eliya alimgroom Elisha, lakini Elisha hakupass kugroom ile kazi ambayo Eliya alimfundisha. Kwa hiyo uwezo na kazi za Elisha ama kazi za Eliya kwa Elisha kwa komea kwa Elisha hazikuendelea, na mwingine ambao amewataja hapo. Kwa hiyo ukijua kitu, furahi na mtu mwingine ajue na mtu mwingine ajue, ili mfanye wote kwa pamoja. Siku wewe haupo, mtu mwingine akusaidie kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu pointi nyingine ya 12, uwe mwaminifu na mkweli. Sasa ninaongezea yale 11, tumia uwezo wako ni 11, ila 12 nayaongeza tu hapo chini matatu hayo, kwamba uwe mwaminifu na mkweli. Tumejifunza na hili somo amefundisha mchungaji Diana, lakini sijui sasa umeandika namba 1 ama umeandika 12. Umeandika 12. Yes, yale 11 yanaishia kwenye lile tumia uwezo wako kamili. Kwa hiyo hili la 12 nimeamua kuyaongezea tu haya matatu ili yakusaidie msisitizo. Lingine upendo. Yaani uwe na upendo kama amri. Unajua upendo ukikaa nao ndani yako kama amri, utajifunza kuwapenda wengine na kuwatendea mambo ambayo sio ya ajabu ajabu. Lakini kitu kingine kama kiongozi, tafuta mwongozo kwa Bwana. Huyu Mungu tunayemwabudu ambaye ni nani? Ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta mwongozo kama alivyofundisha askofu kwamba mtoa maono ni Mungu mwenyewe. Unapoyapokea yale maono, wakati mwingine sio jambo zuri kutaka kuyaendesha wewe mwenyewe kwa ujuzi wako. Wengi walikwama. Lakini unapogundua kuna changamoto ya jambo fulani, basi tafuta kurudi kwa Mungu, umuulize kwamba jambo hili mimi nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kanuni ya kwanza tumejadili hayo mambo 10 na ngapi? Na 4. 13 ya msingi, nikaongezea hapo mambo mengine mangapi? Matatu. Lakini katika swala hilo hilo ambalo tunajadili hilo, kuna mambo makuu manne katika uongozi. Jambo la kwanza ni watu kama wafuasi. Kwa hiyo nitapita kwa sababu hapa wenzangu wamefundisha sana. Jambo la pili, yuko kiongozi. Mambo makuu manne katika uongozi. Jambo la kwanza ni watu kama wafuasi. Tulisema ukiwa kiongozi, tukiwatoa unaowaongoza, uongozi wako unaweza ukawa kwenye matatizo. Utaongoza nini? Hawapo wale ambao wanatakiwa kuwaongoza.
Lakini jambo la pili, yupo kiongozi mwenyewe, huyu kiongozi. Tatu, mpo kwenye mazingira ama jambo fulani ambalo mnatakiwa kufanyeje? Kuenenda nalo kwa wakati huo, hali, mazingira ama jambo, shughuli, sio kitu gani ambayo mnatakiwa kuenenda nayo kwa wakati huo. Lakini jambo la nne la msingi ni mawasiliano. Mawasiliano ni key. Ni key. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanyiwa operation huko nje Marekani, halafu nafikiri aliandika barua kwa mchungaji ili aweze kumwombea kwa habari ya kufanyiwa operation kwake. Shemasi akaichukua yule secretary. Kwa bahati mbaya hakuifikisha kwenye meza ya mchungaji, akaipachika sehemu ambayo baadaye akasahau kwamba kumpa nani? Mchungaji. Yule akaenda akafanyiwa operation akatibiwa mpaka akatoka. Umeona? Kichwani mwake akijua kwamba mchungaji anafanyeje? Anajua, na kwa makusudi ameamua kutokuja kufanyeje? Kuniona. Sasa akaandika barua nyingine ya jazba yenye rapsha nyingi kwa mchungaji. Halafu akafika akampa yule secretary. Sasa wakati anampa mchungaji naye ndo akawa anatokezea kwenye ofisi yake. Lakini wakati huo huo yule parish worker tayari kashampa mchungaji nini? Ile barua. Kwa hiyo mchungaji alipoichukua ile barua ndio yule secretary anasema, samahani dada, unajua ile barua ulionipa kweli sikumpa mchungaji. Nilisahau, niliiweka mahali. Sasa wakati huo wewe umeshaandika barua yenye nini? Mbovu, yenye jazba kwa nani? Kwa mchungaji, na ndio ameishika mkononi. Mzee, ungefanyaje wewe? Ndio kashaishika yuko pale afu na anakuambia kweli sikujua kama ulikuwa unaumwa mfanyia operation sijui. Unafanyaje? Zamani wakati unakosea kutuma message, unatuma, unafikiri unatuma kwa mkeo, kumbe unatuma kwa mkweo. Zamani hizo. Alafu umeshagonga send, message inaondoka, yani unang'ang'ana unazima, unatoa mpaka betri. Alafu ikipita unatamani ukimbie kwenye mtandao yani ukaikamate hadi kwamba hadi isiende. Umeelewa hadi kwamba isiende vitu hivyo. Eh? Unafanyeje? Yule anayo mkononi. Kama mimi naona bora tu ninyang'anye itakalokuwa nalio. Acha mchungaji anione kama sina akili timamu ama chizi. Lakini kulikoni aibu nitakayoipata, naona bora hii itakuwa ndogo, alafu nitakuja kujieleza siku nyingine kwamba unajua mimi nilipitiwa siku ile, nisamee tu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mawasiliano mazuri. Uwe na uhakika. Unaweza ukafanya kitu mwingine asijue, halafu ukamlaumu, ukaumia na vitu kama hivyo. Amen. Tunasema watu ni maana sana katika taasisi. Wewe nisikilize tu. Ama shirika lolote, hasa zaidi kanisani. Watu ni muhimu sana wapi? Makanisani. Bila shaka itakuwa ni ujinga kufikiri kwamba shirika lolote linaweza kuwepo bila watu, ama taasisi inaweza kuwepo bila watu. Haiwezekani. Kama viongozi ni lazima ukubali kwamba watu ni wa muhimu sana kuwepo kwenye nini? Kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu kwa ujumla hujumuisha aina zote za wanachama ama washarika katika shirika pamoja na wale walio na majukumu ya uongozi. Kwa kiasi, viongozi lazima wajione wao kwanza kama wanachama au watu kabla ya kuwa kiongozi. Yaani inamaanisha kuna mtu akichaguliwa kuwa kiongozi, siku hiyo hiyo yani amebadilika, pembe zimeota, anaweza zisikilize mtu, lakini kitu cha msingi ni kutambua kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida kabla ya kuitwa kuwa nini? Kiongozi. Na uelewe kwamba kuna siku unaweza kutoka kwenye uongozi kurudi kwenye watu wa kawaida. Ukikosea hapa, kuna msemo mmoja wazungu wanasema be nice to the people as you go up. Kuwa mtu mwema kwa watu unapoinuka. Anasema because you might meet them when you go down. Unaweza ukakutana nao siku wewe unarudi na wao ndio wanapanda. Watakuvuruga. Yaani mtu wa namna hiyo kama ulimvuruga naye akaja akainuka akawa hapo, lazima akuvuruge. Yaani wa kwanza anaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni lazima uelewe. Baada ya kuwaweka wafuasi wa sharika, inaendelea kurekodi. Imefika mwisho. Inaendelea. Tunasema washarika katika mtazamo mzuri ndio unaweza kweli kukamilisha mlinganyo ili kubaini ni nani hasa anafaa kuwa kiongozi kwa kuangalia jinsi anavyotenda katika hali tofauti na wengine. Hali ni suala au masuala mahususi yanayotokea katika mazingira ya kanisa. Misingi ya kukubaliana na hali hizi inategemea zaidi jinsi watu ama viongozi wanavyowasiliana. Tunasema anza kwa kuchunguza yafuatayo unapokuwa kwenye taasisi kama kanisa kwa namna ya mawasiliano. Moja, je, ni nini kinachowasilishwa ama wasiliana? Ni lazima ujue wakati mwingine ni kitu gani kinawasilishwa na ama kuwasiliana. Mbili, ni nani na nani wanaowasiliana. Tatu, Je, mawasiliano hayo yanafanywaje?